Mlango wa Whitehouse, anagonga gonga hodi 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 hodi.
Wewe. Hodi hodi. Hodi huku.
Joe Biden hodi huku Whitehouse, jamani, narudi.
Knock knock.
Nani?
Who's that?
Ni yule Biden alikuwa na Obama wakati ule.
Ah, ule alikuwa na nusia nusia Whitehouse wakati ule.
Oh, ehe, nimerudi tena jamani, mupo?
Wanaalikwa tu lunch peke yake. Takuwa raha sana Biden.
Anagonga gonga hodi, anagonga gonga hodi.
Mm.
Manake as we speak right now yuko na 264 electoral votes by the time gazeti la pili lilikuwa linachapishwa.
Yes.
Sasa sijui kama ameongeza ama namna gani.
Mm. Lakini ashachukua.
Donald Trump yuko chini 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 chini, yuko na 214 only, anapokea tabu full dose, full dose.
Donald Trump anapata shida chini chini chini. Naene Ay, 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 Donald Trump. Those wanasema wamenichekesha pale mtandaoni wakisema saa hii Trump hafai kuonekana karibu na Whitehouse. It is forbidden.
It is
Forbidden.
yani iko na meaning zote mbili.
Eh, it's forbidden.
Whitehouse is forbidden and Whitehouse is forbidden for Trump.
Trump is forbidden. Yes, it is forbidden. Yani Trump, ay, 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 ay.
Tena kwa mpigo zaidi. And as we speak right now, unasikia kwamba jeshi la Marekani tayari lishaanza kumlinda Joe Biden chini ya maji.
Mm. Eh? Kuwa serious.
Nasikia hata mahali alipo hakuruhusiwi kupaa angani, ndege yoyote haiwezi kupaa juu.
Chini ya maji. Mm. Hiyo anga imetekwa.
Hiyo anga ya Joe Biden ishatekwa tayari na jeshi la Marekani.
Oh my goodness.
Air Force ya America iko hapo tu inaangalia, hakuna hata ndege moja inaweza kupaa hapo juu.
Air Force. Oh yeah. Oh, Joe Biden, my goodness.
Joe Biden hajui, lakini tayari kuna ulinzi ushamzunguka, hawezi hata kumfikia sahihi.
Ai, ai, ai. So sasa hii tofauti ya Joe Biden na president wa Amerika ni hakuna.
Hakuna.
Hakuna tofauti.
Anangoja kuapishwa huyu, tuseme tu ukweli jamani, anangoja kuapishwa huyu.
Anangoja tu kuapishwa. Unaona Donald Trump anaweza leta kichwa ajiapishe kama people's president.
Hakuna.
Huko hawana Uhuru Park.
Ile ni Amerika, hakuna uhuru pa kule, hakuna miguna miguna kule.
Hakuna Miguna Miguna huko. Ai.
Kule ikienda imeenda, my friend, imeenda tena kwa mpigo zaidi.
Ikienda imeenda. Oh, ah, ah, ah.
Haya, stori nyingine pale, double intake crisis now awaits schools. Tunaongelea swala ambalo jana tulikuwa tunaliongelea hapa kwamba shule zikifunguliwa rasmi mwaka ujao na wanafunzi wote kwenda shuleni, kutakuwa na double intake, maanake kuna wale ambao wanataka kuingia grade 1.
Mm. Mm. By the way, na kuna wale bado wamekwama hiyo grade 1.
So kuna crisis kidogo pale.
Mm.
Unaweza kupewa gazeti lako la pili ili uweze kujua itakuwa namna gani. Very important news this morning ni kwamba 20,000 shillings ndo fine ambayo utalipishwa ikiwa utavunja sheria za coronavirus.
Ay, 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 ay.
20,000 shillings.
20,000.
Hautaki kutembea na mask, basi tembea na shilingi 20,000.
Mm.
Hautaki kukeep social distance, basi kuwa na 20,000 mfukoni.
Mimi nasemanga kila wakati tu cheza kama wewe.
Ndio,
Mimi in case nikose mask nikose.
ndio.
Tembea na chapati mkononi.
Ha?
Eh, tembea na chapati mkononi.
Ati chapati za kusaidiaje?
Polisi akitokea uma chapati, mwambie ah, hii siwezi kula nikiwa na mask napita. Hata kuwa mjanja. Usishi.
Ah, maski yako iko wapi?
Just
Wezi hii wala ndio. Okay, maski iko wapi?
nakula kwa sasa.
Maski iko wapi?
Naenda hivi nakaa nakula.
Utakula, utatozwa shilingi 20,000, my friend.
Utakula 20,000.
And by the way, mtu ambaye hataki mchezo kabisa, hataki mchezo kabisa.
Hey, ni lal ndani. By the way, lakini tusivae mask juu ya Mutyambai mapenzi.
Yes, exactly, exactly, exactly.
Tuvae tu sababu ni maisha yako. Wanasema hivi maybe corona haiwezi kukuaffect, wewe ni strong, lakini huwezi jua ukienda kuambukiza mwingine itamuaffect aje.
Yes, ndio, ndio.
Inamuua.
Very true, very true.
Usijione ati mimi siwezi kufa. Okay, wewe inawezekana. Na je mwenzako, mtoto wa jirani ukimpatia, mzee fulani wa mtaani ukimpatia corona aende, si poa.
Sawa, labda. Yes, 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 kabisa kabisa kabisa.
Dunga mask wewe.
Valia maski ya kwako ili uweze kujiprotect wewe na uweze kuprotect wenzio pia ambao tunawahitaji pia. Gazeti la The Standard this morning wanasema chaotic to the end, wanamwongelea Donald Trump, wanasema kwamba yani yeye ni vurugu mpaka dakika ya mwisho, yani ile never say die, never say die.
Udaya anazuaga. Huyo anazuaga huyo. Never say die.
Unajua mpaka Twitter wenyewe imebidi waanze kuziblur zile tweets zake ama kuzi monitor, manake matamshi yake
Za Donald Trump. Mm. Anasema ni misleading.
misleading. Twitter anasema kabisa kwamba hii aliyotweet hapa ni misleading.
Donald Trump ni misleading.
This tweet is misleading.
Twitter wanaitoa.
Wanaimulika na kusema hii tweet yake ni misleading.
Ni misleading na tutaimulika sana. Huyu Donald Trump huyu alitoka wapi huyu? Azoee huyu. Azoee huyu.
Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Ukiwachwa na Waamerika wachika wewe.
Haya, pale juu msikilizaji, ni kwamba wanasema serikali ilijua kabisa kuhusiana na safari yake Lawyer Gicheru kuelekea kule Uholanzi, ICC.
Ilijua?
Serikali ilijua kabisa.
So nini inaendelea?
Sio kitu kipya, serikali ilijua. Gicheru alipewa clearance kabisa na serikali ya kusafiri kwenda kule Uholanzi. Kwenye gazeti hili la The Standard wanasema hii story kwamba Head of Civil Service Joseph Kinyua alipata hii habari na akampatia clearance Gicheru kusafiri kwenye Uholanzi.
Gicheru ananikumbusha wakati tukiwa primary school, Ulifanya makosa weekend na best yako.
Kwa hivyo inajulikana. Ndio.
Alafu Monday unamuona karibu na ofisi ya headmaster. Unamwona anapiga maraundi huko tu atoki. Unashtuka, huyu mtu anafanya nini kwa ofisi ya headmaster huyu? Anaenda kusema nini?
Amekwenda kujisalimisha ama vipi?
Ameenda ni nini anafanya? Anakupatia tumbo, huyu Gicheru anatupatia tumbo joto wewe. Anafanya nini huko?
I'm telling you, anatupatia tumbo joto sana.
Sana.
Hata hivyo, pewa gazeti lako msikilizaji, la pili, jisomee mwenyewe, pata uhondo kamili.